Ndio hizbi mmoja wa Kiarabu wa huko Mashariki ya Kati. Lakini pia maneno haya anayo yule kiongozi wa Hizbu Tahrir Taqiyun Nabhani, kwamba nyinyi mnashughulika kujenga sijui vyuo vikuu vya Kiislamu, mnajenga maahid alislamia kusomesha watu Qur'ani, ulumuddin, mnajaza misikiti katika miji wakati tayari majengo yapo. Anasema hivyo Taqiyuddin, sisi kwanza tupambanie tupate dola, tukae pale, alafu haya magodauni haya yaliyoko, sijui godauni la mbolea tunalifanya madrasa sasa, sijui kuna kanisa la nani kule, lile kanisa la kuwa ni chuo kikuu, au tunaligeuza la kuwa msikiti. Sasa majengo yamejazana huku, nyie mnajenga tu, mnajenga tu, kuna jambo la maana la kutafuta kwanza. Unaonaje hiyo? Pumbavu kweli wale. Ndio ilikuwa maneno yao hayo. Nakaa misikitini hapo mmepoteza muda. Haya mambo yatakuja. Amirul Mu'minin akishasimama pale atasimamia watu, itakuwa lazima wasome. Hujui kusoma Qur'an lazima usome, lazima watu wajue kuswali, patakuwa pana adhabu pia. Haya mambo ya watawala, makadhi watawekwa, watalipwa mishahara na nini. Sasa nyinyi mnashughulika na vitu ambavyo wala si kazi yetu jamani. Kwani Mtume alayhi salatu wasalam hakuyakuta majengo Makka na Madina? Hakuyakuta? Mbona hakuanza kulingania dola? Haya, hata alipopata ile nguvu Madina, mbona haukuwa huo ni ujumbe wake? Amewatuma masahaba mbalimbali nchi mbalimbali, wakina Sanaa ya Yaman, wakaenda miji ya mbali sehemu za Sham. Amewatuma masahaba kama mabalozi, alikuwa akiwaambia wapeleke nini? La ilaha illa Allah, da'wa. Na hizo nchi zilikuwa zina watawala, wala hakuambia waende wakatangaze kufanya mapinduzi na kuchukua nafasi za wale watawala, bali Mtume alikuwa akiwalingania watawala, aslim taslam yutika Allahu ajraka marratain. Ndio barua zake hizo kwa Kasra na Kaisar, silimuni jamani, mtasalimika, Allah atakupa ujira wako mara mbili, utapata ujira wa Uislamu na uongozi wako utabaki nao. Mtume hakuja kutafuta uongozi bwana. Da'wa ya tauhid, da'wa kwenye akhlaq. Sasa unatuambia kwamba tuache yote haya tushughulike na dola. Ndio pale walipofeli mpaka leo. Sijui mnaelewa.